Na tunakwenda moja kwa moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anasema katika hadithi sahih, amepokea Imam Ahmad fi al-Musnad wa ghayruhu min hadithi Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar. Uislamu huu utafika kila kipembe cha dunia, kila sehemu ya dunia ambayo inaona usiku na mchana, basi sehemu hiyo itaona Uislamu. Nuru ya Uislamu utafika katika kila kona na pembe ya ulimwengu huu, kama ambavyo mchana na usiku unafika katika kila sehemu ya hii dunia. Anasema la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-laylu wan-nahar. Uislamu huu utafika katika kila sehemu na pembe na kona ya dunia hii. Wala yatruku Allah baita madarin wala wabar. Na Allah subhanahu wa ta'ala hatoacha nyumba iliyojengwa kwa aina yoyote ya vifaa ambavyo vinatumika katika ujenzi, hasa wakati ule wa nyuma uliopita. Nyumba iliyojengwa kwa udongo au nyumba iliyojengwa kutumia makuti, kila aina ya nyumba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa adkhala Allahu fihi hadha ad-din, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuingiza ndani ya nyumba hiyo Uislamu, dini ya Uislamu itaingia. Kwa hivyo itafika Uislamu huu na nur ya Uislamu utafika katika kila kona na pembe ya ulimwengu huu, na kila aina ya nyumba iliyoko katika dunia hii ya leo, nyumba iliyojengwa kwa udongo, nyumba iliyojengwa kwa mawe, nyumba iliyojengwa katika majabali. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba Allah jalla jalaluhu sayudkhilu fihi hadha ad-din, ataingiza ndani yake dini hii, bi'izzi azizin au bidhulli dhalil, kwa nguvu ya yule aliye na nguvu na kwa utoevu wa yule aliye na utoevu. Nguvu ya kutoka wapi na utoevu unatoka wapi? Anaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Kwa nguvu na izza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, izza hiyo ataitumia au kupitia kwa izza hiyo atakwenda kuinua Uislamu wakati masiku yanapokuja mbele kukaribia siku ya kiyama. Na kadhalika dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr, na udhalili ambao Allah subhanahu wa ta'ala atautumia wakati huo, wakati wa masiku yanapokwenda mbele ya dunia hii, wakati walimwengu wanapokurubia siku ya kiyama. Ndio haya anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa bishara miongoni mwa zile nubuat an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mambo ya ghaib aliyozungumzia bwana Mtume sallallahu rabbi wa salamu alaihi kupitia kwa wahi wa Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo Uislamu utafika, utaingia katika kila nyumba iliyoko katika kona ya aina yoyote katika ulimwengu huu, kwa izza ya Uislamu kwa yule anayetaka izza, na kwa udhalili wa ukafiri yule ambaye hatopendelea Uislamu usimame na uende mbele.